Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Diamond Platnumz na Nandy Nandela pamoja na Alikiba. Mange Kimambi bwana hapa ameweza kuandika kuhusiana na Diamond Platnumz bwana kushindwa kumtoa Nandy kwenye trending ambako mpaka sasa hivi bwana ukipita kwenye YouTube huko basi utakuta Nandy ndo yuko pale juu. Nandy yuko pale juu alafu anafuata Diamond Platnumz, ikiwa na maana ya kwamba Nandy ndo ameshika namba moja kwenye trending, alafu anayefuata ni Diamond Platnumz, au sio? Ndani ya siku 5 mpaka leo Diamond Platnumz bwana bado ameshindwa kumtoa Nandy kwenye trending. Nandy yuko namba moja ndani ya siku 10 na ana views milioni 3.9, nadhani atakuwa atakamilisha milioni 4 soon. Lakini Diamond Platnumz ana siku 5 akiwa na milioni 2.9 ndani ya siku 5. Naona bwana. So ndio hivyo, Nandy ameng'ang'ania namba moja na video yake ya Da ambayo kamshirikisha Alikiba. Diamond Platnumz, Mr Blue na Jay Melody wameshindwa kumtoa Nandy pale juu. Naona bwana. Sasa Mange Kimambi bwana akaja akasema, na by the way, kabla ya Mange Kimambi, Alikiba pia shawahi kuposti kijembe kwamba bwana Diamond Platnumz matikiti ameshindwa kumtoa Nandy. Unaona bwana ambapo yuko na yeye Mr Blue, Jay Melody, lakini wameshindwa kumtoa Nandy ambapo wao wako wawili tu. Huyo alikuwa ni Alikiba. Sasa Mange Kimambi amekuja na kusema Diamond Platnumz Dadek anasema kwamba Nandy pamoja na Alikiba wamekukalisha kama mtoto mdogo, tena bila hata promo ya maana. Unaona bwana, anasema kwamba wewe na machallenge yote yale na kutoa milioni 2 juu, kuprinti ma t-shirt na kofia na familia juu, ikapiga promo, lakini bado umekalishwa, inauma hiyo. Akaweka emoji ya kulia. Anasema kwamba ulichokosea mdogo wangu ni kitu kimoja tu. Unajijua kabisa wewe kazi zako huwa haziendi namba moja bila kiki kubwa. Ilibidi uje na bonge la kiki, yani hata ungeenda kumtolea mahari king'ang'anizi. Anasema kwamba kinafiki tu ili uweze kutrendi. Anasema kwamba Nandy hujafanya poa kabisa kuyadondosha matikiti ya watu. Anasema kwamba basi inabidi taifa alikubali kuwa Da ndo wimbo wa mwaka balana nusu. Alafu washamba mnaoongelea tofauti za siku. Sasa ni hivi, ngoma ikiwa mpya ndio inakuwa na chansi kubwa ya kuingia kwenye trending kuliko ngoma yenye muda mrefu. So fact kwamba ngoma ya Nandy ni ya muda mrefu zaidi, lakini bado iko namba moja, basi Nandy anatakiwa apewe maua yake tu. So baada ya kuwa amesema hivyo huyu akaja akasema kwamba shida ilianzia Akiba kuweka nazi 25 kwenye kilo ya mchele. Huyu akaja akasema pia kwamba imekuwa wiki ngumu kwake na jana chawa katandikwa tena. Huyu mwingine pia akaja akasema pia kwamba naomba tuje kuangalia hizi nyimbo miezi miwili au mitatu baadaye. Mange Kimambi akaja akasema kwamba who cares, nani anajali huko baadaye. Anasema kwamba vita ni sasa hivi, huko baadaye si natuhusu nini. Huyu akaja akasema huko mbele ndo huonesha dhahiri ngoma imetembea kwa kiasi gani, so we do care. Huyu akaja akasema kwamba sister, unakaza sana fuvu kama hujui vile Diamond Platnumz sio wa kulinganisha na hao, usijitoe akili bwana. Anasema kwamba si tunajua upo kiutimu. Yakaja akasema pia kwamba dada Mange huyo Nandy mwenyewe anamshukuru sana Kiba kampushi, mbona ile original imedoda. Yakaja akasema cha ajabu hata kwamba cha ajabu hata kama kamkarisha, ila nakupa wiki moja tu au mbili, viewers wa Diamond Platnumz watakuwa wengi kuliko hao waliotangulia kutoa video. Anasema views za Diamond Platnumz huwa zinasonga kila siku. Anasema kwamba ila za Nandy kuna muda zinafika zina stop. Akaja akasema vita ni sasa, miezi miwili tena ya nini? Akaja akasema pia kwamba ndo kishalinganishwa sasa, na ukumbuke kila kitu kina mwisho, hauwezi kuwa wewe tu kila siku. Akaja akasema pia kwamba competition ipo, competition pia ipo na nyimbo zote ni nzuri. Let's keep supporting our artist. Mwingine pia akaja akasema kwamba lakini Nandy ana siku 7, Mondi ana siku 3. By the way, hawa ilikuwa ni siku imepita kama siku 2. Mange Kimambi baada ya kutoa ndipo alipotoa huu ujumbe. Kwa hiyo nadhani sasa hivi ni siku Nandy ana siku 10, ambapo Diamond Platnumz yeye ana siku 5. Kwa hiyo yes. Huyu akaja akasema pia kwa Mange Kimambi akaja akasema kwamba ngoma ikiwa mpya inakuwa na chance kubwa sana kuingia kwenye trending kuliko ngoma ya muda mrefu. So the fact kwamba ngoma ya Nandy ina muda mrefu, ina muda zaidi mrefu, lakini bado iko namba 1, basi inabidi apewe maua yake. Kwa sababu kwamba sema kaotea ngoma hiyo tu dada, Diamond Platnumz atabaki kuwa yeye tu. Huyu akaja akasema kwamba ni kweli kabisa, na ndio maana ngoma inaendelea kupanda na kumtoa wa juu. Ukichukua hizo siku 5 za Diamond Platnumz ukazidisha mara 2, ikawa na siku 6. Anasema kwamba tayari ameshampita, but for now ngoma zote ni kali na hawawezi hata siku moja kushindana na Diamond Platnumz na wakati huu, kwa sababu jamani, huyu sijui maana gani hapa, maandika vitu vya ovyo ovyo. Kwa sababu kwamba yule Diamond Platnumz na milioni 10, yule Mondi wa milioni 10 kwa masaa 24, na wa sasa ni watu wawili tofauti aisee. Akaja akasema kwamba milioni 10 kwa masaa 24, hata Afrika hakuna mtu amewahi kufika hii rekodi. Huyu akaja akasema kwamba kila kitu kuhusu muziki lazima kwanza kishindanishwa na Simba la Masimba. Diamond Platnumz ni kama SI unit. Anasema kwamba siku akifa, anasema basi muziki wa bongo ndo umekufa.